Mtu ambaye nina mahusiano naye sio hapa Uvira.
Sio hapo Uvira. Ni shemeji yetu huyo.
Yeah.
Mtazamaji popote ulipo unapoendelea kututizama, hii ni MWK TV ambayo inakukutangazia hapa. Ni Spito Charles, mtoto wa Mama Isaac, la kwangu jina, ambaye niko mbele ya kamera katika siku ya leo kukuletea vipya. Subscribe, like na pia usikose kucomment, share pamoja na wenzako ili mambo yaende fresh zaidi. Hii ni kipindi ya Today Now ambayo inakuletea mambo mapya kila siku, ambapo ninakusogezea kwa mara ya kwanza mwaka 2023 Miss wetu maarufu katika jumba letu la utangazaji. Karibu. Habari za siku?
Nzuri.
Aha. Kwa majina halisi unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Nasra. Jina maarufu IDI Queen.
IDI Queen. Wewe IDI Queen ni mzaliwa wapi na unaishi wapi?
Mi nimezaliwa Tanzania ila naishi Kongo, Uvira.
Uvira. Ina maana kwamba wewe ni Mtanzania?
Hapana, mimi sio Mtanzania. Mimi Mkongomani.
Oho, wewe ni Mkongo.
100%.
Yaani kuzaliwa tu kule, masuala mengine wa Kongo. Okay. Siku hizi tumeona uko katika mashindano na ukawa mshindi wa mashindano ya Umisi Uvira. Sawa. Tofauti na Umisi ni kazi ipi ambayo unaofanya?
Tofauti na Umisi, mimi ni mwanamitindo.
Mwanamitindo.
Yeah. Ni model, mapicha.
Okay.
Kama hivyo.
Ni sehemu zipo unazoshiriki katika utendaji wako huo wa umodo?
Ingaliki hapa pa Uvira.
Hapa pa Uvira.
Yeah.
Ni nini kilichokupa hamu ya kuwa mtu ambaye utakuwa na ndoto ya kutaka kuwa misi, kitu ambacho kilichokuvutia zaidi?
Kilichonivutia mpaka mimi kushindana kwenye mashindano ya Umisi,
Kuanzia kwamba na mimi mtakuwa ile hamu ya kutaka kuwa na uwe katika hii hali ya umisi.
Cha kwanza navipenda kwanza.
Unaipenda?
Yeah. Navipenda na ndio maana niliamua kushiriki.
Ukashiriki. Vipi kuhusiana na baada ya kupenda, upande wa familia ilichukuliaje maamuzi yako ya kutaka kujihusisha na masuala kama hizi hapa?
Cha kwanza familia kwanza inajua kama mimi napenda mambo kama hayo. Haikusema chochote wakati mimi najiweka kwenye mashindano ya umisi.
Haikusema chochote. Hakuna bugza zozote ambazo zili au vikatia moyo ambavyo vilikuvunja moyo kwamba ukifanya hivi au ukijiingiza hivi, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaeleweka vibaya. Unapokuwa mtu ambaye unajihusisha na vitu kama hivi au swala kama hizi, ni kwamba watu wanaelewa tofauti. Mtu anakuwa mtu ambaye hakamatiki nyumbani, haeleweki, mtu wa maajabu ajabu. Ili haukuwahi kukutana nalo kabla ya kujikita katika swala hili?
Rudia swali, unasemaje? Mwanzo.
Kukumbana na vitu ambavyo vingekuvunja moyo ili kuchukua maamuzi yako ya kujihusisha na masuala ya umisi.
Kuhusu kujihusisha, hakuna aliyenivunja moyo kwenye familia.
Hakuna.
Kwa hiyo ndugu zangu wote wanajua kama nikishiriki kitu wanaenda nani kama kwa nitashinda. Juu nalipenda na huwa mimi kwanza nawaaminisha kwa nitashinda.
Utashinda. Ni kipi ambacho kilichokufanya wewe uamini kwamba utashinda? Kulikuwa na kitu gani?
Cha kwanza mimi najiamini na sijazaliwa kwa sababu ya kushindwa. Kwenye kila kitu ninachokifanya huwa naweka kwanza mbele ndashinda. Kwa sababu najiamini sana.
Okay. Sawa, tuingilie basi kuhusiana na maandalizi ambayo yalikuwepo, licha kwamba wale wahusika wapo hapa. Ilihitajika nini ili ushiriki katika hilo? Ilikuwa hela kiasi ngapi cha pesa ili mshiriki ajiandikishe apate nafasi ya kushiriki katika huo ushindani?
Kujiandikisha ilikuwa bure.
Ilikuwa kwa bure.
Unajiandikisha. Sema gharama ni zile gauni, vipodozi nini ili upendeze hiyo siku, lakini haikuwa na gharama yoyote. Kujiandikisha ilikuwa bure.
Ilikuwa bure. Ili mshindi ahesabiwe kwamba awe mshindi, Ilihitajika kufanya jambo lipi pale kwa stage, au ilikuwa tu kwamba wamekuona umevaa vizuri, umeshonesha vazi ambalo lina gharama na umekuwa mshindi? Hilo swali lilikuwaje?
Cha kwanza ilikuwa ni vote. Na vote ilipitikana kwenye Facebook. Walikuwa wanahesabia j'aime, commentaire na partage. Ndio hivyo nikawa kwa upande wa hicho nikawa kwanza nimeshinda.
Ukawashinda.
Cha pili wanaangalia jinsi umevaa mavazi na mwendo.
Hayo mavazi waliangalia kipindi gani?
Kipindi hiyo siku za tokeo.
Imekuwa pale. Baada ya kidogo kidogo, kwanza turudi hapo katika mavazi. Ilikuwa baada ukishavaa mavazi waliangaliaje? Ilikuwa tu unapita kwenye stage au ilikuwa tu jinsi umevaa, umejipodoa vizuri vya gharama na hapo tayari umeshinda, wakilinganisha na wale ambao ulikuwa kama wapinzani kwako?
Wanaangalia mwendo sasa uta perform pale.
Jinsi utakavyo perform.
Kulikuwa majaji wanaangalia aliyefanya vizuri, mambo kama hayo.
Na baada ya kutangazwa kwamba wewe ndio mshindi, ulijisije? Nini furaha yako na jinsi ulijisi hali hiyo kuhusiana na ushindi wako?
Baada ya kutangaza mimi ndo mshindi, nilijisikia furaha sana. Hata kama nilikuwa naweka tumaini kuwa nitashinda, ila nilifurahi sana kuona nimeshinda. Kwa hiyo nitoka nyumbani nilikuwa nawaambia naenda kuchukua
kombe, taji. Okay. IDI Queen, tunajua kwamba mtu anapokuwa miss, wa miss wanaongea sana, lakini tunapokuona tofauti kidogo. Hii ni kwa sababu uko mbele ya mikrofoni au?
Hapana, kwanza sio mwongeaji sana. Yeah. Hata ukiuliza watu wa karibu wanaonifahamu ni hivi vitu. Sio mwongeaji sana, sikuzoea mambo ya ugomvi ugomvi.
Hivyo tu. Okay.
Ndio kisi nimelelewa.
Katika ushindi wako kuna malalamiko, watu wakisema kwamba kuna mkwanja ambao umetoa ili kupata ushindi. Ili mnakaaje kuhusiana na hili?
Kuhusu rushwa, mi huwa napenda kufanya kitu kwanza kwa nguvu yangu, kwa bidii yangu. Mambo ya rushwa, sijui wala sijafikiria kama nitapana rushwa kwa sababu kupata kitu.
Hakuna hata kidogo kidogo hivi na vile?
Hamna.
Mbona pia zinasemekana, tetesi zinasemekana kwamba hata wale viongozi ambao walikuwa wanasimamia hili jambo, kuna kidogo kama vile mahusiano ya kimapenzi, ndio maana taji likawekwa kwako, lakini kuna baadhi wengine wanasema kwamba bado ulikuwa bado hujastahili kuhusiana vitu kama hivyo.
Kuhusu hilo mimi sina mahusiano na mtu wote ambaye alikuwepo pale. Kwanza nina mtu ambaye nina mahusiano naye sio hapa Uvira.
Sio hapa Uvira. Ni shemeji yetu huyo.
Yeah.
Aha. Sawa, mbo acha tuelewe kitu kingine. Ni zawadi tuzo ambayo mmepewa ilikuwa tuzo ya aina gani?
Tuzo ambayo tumepewa? Tuzo ambayo tumepewa ilikuwa ni kama unavyoviona hapa. Na kuna certificat de mérite.
Okay.
Yeah. Nimeacha nyumbani.
Vipi kuhusiana na upande wa mkwanja nini?
Kuhusu mkwanja, tulipewa bahasha leo, ni siri yangu, siwezi nikasema hapo.
Siri yako. Si tunatambua sisi wengine huenda tukaona kwamba kuna kitu fulani. Siri yako.
Siri yangu.
Okay, sawa. Nini unacho ukipanga baada ya kupata ushindi wa Miss katika mwaka huu 2023?
Ninachokipanga ni nifike mbali zaidi kwanza. Sitaki niishie hapa. Nataka niwe international zaidi. Kama hivyo, hapo mengine atafuata.
Kwa mtazamaji ambaye anakutizama kwa sasa, huenda angependa kupata neno kutoka kwako kwa kutaka kumalizia jambo hili, maana mambo mengine tukamfuata baadaye.
Nashukuru Mwana wa Kaya TV kwa kunialika.
Na nashukuru tena sana kwa wote walionipigia kura mpaka nikashinda, na waahidi sitowaangusha, mengi yako mbele.
Okay, mtazamaji wa MWK TV, shukrani kwako kufuata mwanzo mwisho katika interview pamoja na Miss wetu wa mwaka 2023 IDI QUEEN ambaye tulipiga naye story mwanzo mwisho. Amefunguka zaidi sana na ameongea kwamba hakuna rushwa iliyopita, kwa sababu wengi katika mitandao wamechafua jina lake wakisema kwamba kuna rushwa imepita kwa sababu ili ifikie hatua ya kupewa taji la Miss Uvira. Isitoshe pia walizungumza kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na waandaaji wa event, lakini ametuonyesha ukweli ambao ulikuwepo ambao hatukuweza kufahamu uko wapi, lakini tumeelewa zote. Karibu tena, subscribe, share, like, tuwe pamoja. Mimi niite Spito Jalas, mtoto mama Isaac la kwangu jina pa.